Tukafurahi sana. In fact, tulikuwa na baba yake tukaongea mpaka tukaagree ya kwamba akaenda management ya Mark na tulikuwa pamoja mpaka wakati ya corona ilifika, hatukupata kutrain pamoja because corona ile ilikaa watu kidogo. After that mi nikaenda nyumbani kidogo, juzi kurudi, nikaona tu Kelvin vile alikuwa anaendelea. And I want to say that Kelvin alikuwa humble, very humble. Na Kelvin also alikuwa na ile roho ya kutaka kila mtu akimbie mzuri. Ulikuwa ukipata anywhere anakuambia, "I need you to run good." Alikuwa anatakia kila mtu, every athlete. Ukiwa vile upo, ukiwa in high standard, alikuwa anaambia mtu, "I want you to run good." Alikuwa anatakia kila mtu akimbie mzuri regardless of where you come from. So ilikuwa uchungu sana kwangu. Niliona saa 7 ya usiku and I was feeling, my heart was so painful. I remember tukiwa 2 weeks ago kwa uwanja on Tuesday, akaniita, huwa ananitaka, "Mama Allan, kuja hapa, nyokoramwa ngalio." Nikaenda akaniambia, nikamwambia, "How is your shape?" Akaniambia, "The shape is good." Nikamwambia, "You are preparing for Rotterdam in April 15." Akaniambia, "Eh." Nikamwambia, "How ready are you?" Akaniambia, "Vivian, don't worry, Mama Allan. Nitaenda hata 159, sitaleta 159. I'm going to come back home with 158." Alafu baadaye akakuja akaniambia, na Olympic mi nitaenda Olympic na nitaletea nchi yetu medali ya dhahabu. Alafu akaniambia kuna group yetu. In fact, Kevin, the last 2 weeks ama mwezi moja, ile group yetu yote yenye tulikuwa tunatrain pamoja, alikuwa ameleta wote kabla, akaangalia, akaleta Chepkorio, akasema ile group yetu nilianzia, nataka niwaone na tutrain pamoja. So mimi sina roho sana kwa sababu I come from the same ward, Kaptarakwa ward. My name is there. So ukiona hii area tumekuwa na athletes wengi Kamworor, tuko Kipkemoi, tuko wengi sana. And this is where I trained when I was still young. I used to stay in Kapkenda Girls wakifunga shule. Nilikuwa nakutanga nikiwa primary. I started running when I was still young. So I know everywhere within the area. So ameche kityo amwachi kityo wazazi chebo Kevin mutyo mising, amwoni mke wake chebo Kiptum aleni mutyo mising, mutyo. Lagochok kenyoru Kevin eng yoto. Nilikuwa najiuliza juzi, it will take ages tupate mtu kama Kevin. Lakini kimwoni Mungu kityo keleni imut komie, tutakutana siku ingine. Kongoi kanisa, kongoi kandoik tugul. Ile nimeona tangu Kevin apass, nimeona mkono yenu na tunashukuru Mungu sana. Matese ng'al chechang, aleni kityo wakimbiaji tugul ngekat Kiptum. Kuyo kakakemwate kele karon komi president, tukumbuke kitu yenye tutaeleza president kesho atufanyie hapa Chepkorio, Keiyo South, yenye tutakumbuka Kevin, kwa sababu tusipofanyiwa kitu yenye tunakumbuka yeye, inakuwa isha, watu watasahau, lakini kwa sisi hatuwezi sahau. Rest in peace, Kevin.